Wanasema umaridadi unaficha umasikini. Haswa naunga mkono kauli hii tena kwa 100%. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeonekana kuwa na ushindani wa hali ya juu na ni ligi bora Afrika Mashariki. Lakini ushindani umekosekana kwenye kitu kimoja tu katika mabenchi ya ufundi: mavazi au dress code. Badilikeni basi, igeni wenzenu, jifunzeni basi kutoka kwao. Wengine watasema, oh, Dar es Salaam bwana, joto sana, nitavaaje suti? Jamani, hata hivi. Hakika hili linaweza kusababisha hata hadhi ya timu kushuka na hata kwa wadhamini.
Hilo sasa ukiliangalia vizuri unaweza usilione, lakini kama nyinyi wenyewe hamjithamini na timu yenu hamjithamini, mashindano yenu hamyathamini, ni vigumu sana sasa kuweza kupata sponsor wakawasongeza mbele, kwa sababu ile appearance yenu tu wanavyoonekana, wanaweza mtu akasema hapa kuna kitu cha ziada cha kufanya. Yani ile mnavyoonekana tu kwa timu, discipline yake na kadhalika. Kwa hiyo mavazi unaweza kuchukulia ni rahisi tu, lakini unadhifu una uzito wake kwenye mpira wa miguu.
Hivi jamani, hili nalo mpaka mwambiwe? Jamani, haipendezi. Jitahidini walau muwe watanashati, mnawafanya hata mashabiki wenu kuwashusha hadhi. Halafu nyie TFF, hebu jaribuni kulikomesha hili, lina kera.
Of course tumekuwa tukishuhudia makocha wetu wanavyovaa, lakini tukishuhudia na hata wenzetu ambao tunaosema kwamba wamepiga hatua kwenye mpira wa miguu, tofauti tunaiona. Mimi kinachokiona kwamba kwenye swala mavazi kwa makocha wetu ni kwamba lazima tufikirie upya namna ambavyo tunatokea mbele ya jamii, kwamba tunatokea tukiwa na namna gani. Isije kama mtu anachukulia ule appearance ya kawaida kabisa basi akachukulia na ukocha huko hivyo. Ukocha ni kitu kimoja kina thamani na dhamana kubwa sana. Na mimi nikirejea tukiangalia wenzetu ambao wamepiga hatua, unaona kabisa namna ambavyo wanavaa, na si katika mechi tu, hata wakati wanakwenda kwenye hafla zile za tuzo mbalimbali, namna ambavyo wanavaa tofauti na kwetu. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya sisi wenyewe kujitafakari mara mbili, na zaidi hapo kuchukua hatua kwa kubadilisha, kwa sababu mpira wa miguu ni icon, na nasema kwamba kuna watu wanataka kuiga maisha fulani ya watu fulani maarufu kwenye mpira wa miguu.
Haya bwana, mie nilikuwa nawakumbusha tu makocha wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, umaridadi unaficha umasikini. Badilikeni, igeni wenzenu, jifunzeni kutoka kwao. Mimi ni Khalid Msabaha wa ITV.